Mchawi wa Dube yuko da. Na hawezi kuvuka maji. Weka mic wewe. Weka mic, tunahamia huku zote. Zote tunakuja huku. Guantanamo zote mpaka FA mpaka mechi za kirafiki. Haya, tuanzeni. Mungu Baba utanipa nini? Jamani, tuanzeni basi au nijiulize mwenyewe swali. Haya, Ali, umeonaje mchezo? Maana leo hatuendelei. Najiuliza mwenyewe swali la kwanza.
Mwenyekiti, hongera kwa ushindi.
Ali, umeuonaje mchezo? Unakizungumziaje kiwango cha Prince Dube? Tuanzie kwa Dube.
Mwenyekiti, hongera.
Kwanza asante sana. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema ametujalia pointi tatu za kwanza leo. Mechi ilikuwa ngumu na tumecheza na mpinzani mgumu na tupo katika kundi gumu. Nichukue fursa hii kwanza kipekee kabisa kuwashukuru sana mashabiki wanachama wa klabu yetu Young Africans wa hapa Zanzibar na ambao wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali kuja hapa Unguja Zanzibar kuisapoti timu siku ya leo. Mechi yote kubwa kama hii inahitaji mchezaji wa 12 na leo hawajatuangusha. Tumeanza mechi kwenye intensity ya juu, tumetengeneza nafasi 4 dakika 15 za kwanza, goalkeeper wao akawa na mechi nzuri akazisave zote. Sio kwamba chance ilikwenda nje, zote zilikuwa on target. Ukienda kwenye takwimu sasa hivi utaona Yanga amemiss zile big chance zinazidi 4 kwenye mechi ya leo. Maana yake goalkeeper wao alikuwa ameamka vizuri. Lakini mashabiki wa hapa Zanzibar na ambao wamekuja kwenye mchezo wa leo walionyesha upekee wao, walionyesha utofauti wao. Licha ya timu kutengeneza nafasi, kutengeneza nafasi, kipa ana save, lakini hawakuvunjika moyo. Wako mashabiki moment kama hizo wangeanza kuzomea wachezaji, wangeanza nini, lakini walisimama na timu. Second half tukarudi, pressure inazidi kuongezeka. Nyote mnajua Waarabu kipindi cha pili wanacheza dakika 30 tu, 15 wanajiangusha. Mungu atujalia dakika 58 tukafunga goli la kwanza na likawa goli pekee. Mwenyezi Mungu ametupa tatu za kwanza. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunapongeza wachezaji wetu, tunapongeza makocha. Safari ndio imeanza. Yaani safari bado ndefu. Safari ndio imeanza. Na hata nilikuwa nawaambia mashabiki wa Yanga hapo nje tuna haki ya kufurahi leo, lakini safari ndiyo kwanza imeanza. Tulivyopambana kutengeneza ushindi wa leo, tunatakiwa tukafanye mara 4 mara 5 zaidi ya leo, kwa sababu mechi zinazokuja mbele ni ngumu pia. Tuna mechi na Al Ahly, tuna mechi na JS Kabylie hapa New Amaan Complex. Baada ya hapo tutakuwa na mechi nyingine za away. Kwa hiyo leo tuna haki ya kufurahi, tuna haki ya kutamba, tuna haki ya kuvimba, lakini ndio mwanzo wa safari.
Mwenyekiti, Dube amefunga leo hii, miongoni mwa vitu ambavyo vimevutia zaidi. Ulionekana mara kadhaa ukimtia moyo. Leo pia kitu ambacho kinazungumzwa na zaidi ni namna ambavyo wachezaji wenzake wameenda kushangilia naye kwa pamoja. Mlikuwa mnamwambia nini Prince Dube?
Sisi kwanza kama Yanga leo tumethibitisha kitu kimoja. Huyo sasa. Tumethibitisha kitu kimoja sisi kama Yanga. Si ndio wao nataka niwazungumze hapa? Ndio wao. Tumethibitisha sisi kitu kimoja kama Yanga. Mchawi wa Dube tumemwacha da. Kama kuna mtu alikuwa anapiga piga kelele Dube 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 hajakuja, ndo mchawi mwenyewe huyo.
Kumbe
Hawezi kuvuka maji. Sisi tulikuja Zanzibar kwa mipango mingi sana, hamkuelewa tu. Mpaka uvuke hiyo bahari hapo uje huku umfuate Dube, sio leo.
umesafishika.
Amebaki da. Amebaki da, Dube amekuja amekuwa. Imagine mechi ya leo ametengeneza nafasi, kakosa nafasi, kafunga. Hiyo ukicheza sehemu nyingine kule.
Sorry to disturb. The buses are gonna leave now, so if you're not there for the mix zone, the players will leave. For us.
Umeelewa? Yaani Asfa wanaondoka. Nendeni kule mkachukue content kwenye mixed zone.
Thank you, madam.
Hamuhitaji. Madam hajui kama ni content kuliko Waarabu. Tumsamehe tu wewe. Tumejiridhisha kama Yanga kwamba mchawi wa Dube yuko da. Kama umeumia leo Dube kufunga, wewe ndo mchawi mwenyewe. Baki huko huko da, tafuta kahawa kunywa na usingizi usije upate tu nini twele. Upate nini twele? Usingizi wa mangamungamu, yani upate shida. Yaani upate shida usiku wa leo. Sisi tumefurahi sana. Unajua kuna Yanga kushinda alafu kuna Yanga kushinda Dube kufunga. Hii mnaona raha tuliokuwa nayo wenyewe. Kuna Yanga kushinda alafu kuna Yanga kushinda Dube kufunga.
Goli.
Hiyo raha tuliokuwa nayo, yani raha ya leo kila mwana Yanga amekuwa ameenjoy sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaamini huu ni mwanzo. Prince Dube ataendelea kuwashona. Tunakwenda Algeria, si ndio? Tunakwenda Algeria, moto huu utaendelea inshallah. Huko huko away.
Nyie si mmesema hili kundi la kifo? Tutakufa na watu sisi humu. Tutakufa nao, msio na haraka. Sisi tutakufa na watu kwenye hili kundi. Sio na wasiwasi.
Hawa kina Kabili na Al Ahly.
Niliwaambia mimi kwenye hili kundi Waarabu watafutane mmoja huyu wa kufuzu na sisi. Sasa huyu anashaanza kuchechemea. Tunaangalia saa 1 Al Ahly na JS Kabylie. Nani anaonyesha dalili ya kwenda na Yanga kwenye hatua ya robo finali? Hili jambo hatutanii.
Ali, mmevunja unbeaten ya FAR Rabat siku ya leo.
Tayari.
Katika michezo 12 wameshinda 8, wametoa sare 4, hawajapoteza mchezo hata mmoja. Ninyi leo mmewafunga. Hii ina maana gani?
Hawa jamaa wana timu nzuri. FAR Rabat wana timu nzuri sana na unaweza kuangalia timu yao imejengwa uimara kuanzia golini, central defenders wao, midfielders mpaka attackers. Wana timu nzuri na wana mwalimu mzuri, na hata leo walivyocheza hapa, hey, nyewe waandishi hamjafuatilia tu. Unajua mechi ijayo wanacheza na Al Ahly. Tulichokifanya sisi Yanga leo tumechomoa zile nyaya alafu tumeacha shoti. Kwa mechi ijayo Morocco akauane wenyewe. Sisi tushachomoa nyaya, tumeacha shoti, tumewachia balaa lao wenyewe. Hawa kuwafunga inahitaji kujituma, inahitaji kujitoa. Angalieni players wa Yanga leo waliocheza, angalieni subs zilizofanyika, mwangalieni bwana mdogo Edmund John. Kuna picha moja ninayo hapa, yule beki wa kushoto wa FAR Rabat yule Mwangola alibakisha kumng'ata tu Edmund John. Kwa anakimbizwa, kuna muda meno ametoka hivi kama ngili, anataka kumng'ata yule mtoto, lakini mtoto akawa untouchable, hashikiki. Njoo muangalie leo sub ya mwalimu, wachezaji ambao wengi mlikuwa hawafikirii, mwalimu kumbe alikuwa anawaandaa kwa ajili ya kazi ngumu. Leo ameingia Lassine Kouma, ameingia Musa Bala Conte, chupu chupu na wao waweze kuweka goli. Maana ni sababu ambazo mwalimu alikuwa ameshajiandaa na hii mechi muda mrefu. Tunacheza mechi hapa sio na nani wale KMC ya kirafiki, cheza mechi ya ligi na KMC, mwalimu anaandaa plani yake ya cha. Kwa hiyo hao jamaa walikuwa wamejiandaa na sisi, wamekuta surprise nyingine leo na player amejituma sana sana mpaka tumepata matokeo mazuri. Angalieni performance leo ya Djigui Diarra, central defenders wetu, alafu muangalieni General Duke Oga Abuya kazi aliyoifanya. Ukimaliza mambo yote hayo, keti chini muangalie profesa wa mpira Pacome Zouzoua. Kafanya kazi kubwa. Kuna move moja akapiga ile cross ile, kwa watu ambao wameishi kijijini ndio Simba huwa anakatiza vile barazani, mnakuwa mnasikia tu upepo mnakuwa hamjui nini kimetokea. Ndio yule alichokifanya, ile pass aliyopiga. Ni bahati mbaya tu goli ya kuslide pale, tungeweza kufunga goli la pili, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza shughuli ya leo. Saa 4 Singida anacheza na Belouizdad, nitaangalia hiyo mechi, siwadanganyi, nitaangalia hiyo mechi saa
Pengine hali
Kwa nini? Kwa nini wakati haikuhusu?
4. Haina inanihusu Watanzania wenzetu hao, yaani kufa kufaana. Mimi nishashinda, ni zamu yangu kwenda kuangalia. Nikimaliza leo, kesho Azam wapo Kongo, nitaangalia. Kwa Mkapa pia kuna mechi nitaangalia, yaani nitafuatilia hatua kwa hatua. Tumefuzu wanne, hatutaachana kwenye hii safari. Kila mtu tamfuatilia.
Anaingiza kwa Mkapa anapigwa, lakini mao mcheze Azam na
Azam, Simba na Singida. Singida usiku wa leo anacheza na Gusa, achia twende kwao. Nitachukua soda yangu nitaangalia. Kesho Azam, Kongoman Maestro Manyema yupo kule saa 10 kwa Mkapa. Hivi saa 10 saa 1?
Saa 10.
Saa 10.
10.
Saa 10.
Saa 10.
Fuatilieni vizuri. Saa 10 ile mechi au saa 1?
Saa 10 wamerudisha nyuma.
Saa 10. Saa 10 kwa Mkapa. Petro de Atletico Luanda wamekuja Dar es Salaam. Na hii mechi naweza nikawahi. Buti kama saa 3 hivi naweza nikawahi nikawashuhudia. Tulienda kule Angola marafiki zetu wale. Nikatazame kuna timu ya Tanzania afu kuna marafiki zetu wa Angola Petro Luanda, tuna tawi letu pia Angola, Luanda Angola.
Na kuna tawi kule.
Wamekuja. Unajua Petro wana Brazil pia eh? Wana wa Brazil. Kwa hiyo kama hamjaona Brazil muda mrefu haina shida. Kama hamjaona wa Brazil nendeni kesho kwa Mkapa. Petro de Luanda. Unajua ukishinda afu ukisubiri wenzako kuna raha.
Ni kweli inna lillahi, lakini haikuanza na kwako.
So walikuwa wanafikiri sisi tunatangulia. Sisi tumetangulia mguu mzuri. Tunawasubiri sasa na wao. Naanza leo sasa nitakuwa ali wa Tanzania kama muangalie mechi. Pitieni kwenye peji yangu. Nitakuwa natoa update kila dakika.
Highlight.
Kila dakika natoa update, kila dakika nitakuwa natoa update leo mpaka mechi imalizike. Hili jambo ni jambo la kitaifa ambalo tunalo mpaka mwisho.
Sawa. Ali, kwa ushindi huu wa leo bado kundi lenu mnabaki kuliita la kifo au kuna namna mmebadilisha?
Hili kundi la kifo ni kundi gumu, je, ni kishai. Kundi la kifo ni kundi gumu. Lakini kauli mbiu yetu tuliwaambia tunakuja hapa Guantanamo. Waarabu wachaguane mmoja wa kwenda na Yanga kwenye hatua ya robo finali. Mmoja huyu kashachechemea leo, tushampiga shoti mechi ijayo na Al Ahly. Saa 1 anacheza Ahly na JS Kabylie.
Utatoa update.
Tunakwenda kwa hiyo story update. Hiyo sitatuhusu sisi, hiyo kimya kimya. Update ni saa 4. Saa 4.
Hussein Masanza ana kazi.
Ali, mashabiki wamewatendea haki kiasi gani leo hii?
Muda umeshakwisha tuwai, lakini.